Anaweza kuamua kuwa chochote. Jini anaweza kuamua kuwa pete ya dhahabu, ukaokota pete, kumbe ni jini. Jini anaweza kuamua kuwa mti mkubwa, ukauona mti mkubwa mahali, kumbe sio. Jini anaweza kuwa mkufu wa dhahabu. Jini anaweza kuwa mtu. Na ndio maana kwenye elimu neno pepo kwa Kiarabu linaitwa bahathu. Lakini huyu pepo akiamua kuvaa mwili akawa mtu anaitwa aljinun. Sasa wanachukuaje msukule? Wanafanya hivi, wanataka kumchukua msukule huyu hapa. Na kutolea mfano ndugu yangu, uchukuliwi sawa, usinune hapa. Wanamchukua huyu bwana Hussein, huyu bwana Ramadhan, au John au James, jina lolote. Wanaliambia ya jin, geuka, uwe na sura ya Hussein, uwe na sura ya John. Hii jini linageuka, linageuka, linakuwa na sura ya John, kopi kabisa, 100%. Halafu wanaliambia twende, wanaondoka nalo mpaka nyumbani kwa John au kwa Ramadhan usiku, au kwa Husna au kwa Jessica. Jessica si amelala au John amelala? Jini linaambiwa lala hapa, linalala hapa. Kwa hiyo wanakuwepo, familia yote inapigwa usingizi wa kichawi. Upo usingizi wa kichawi, mnapigwa hamwamki, mnaamka mmeibiwa. Halafu kunakuwa sasa na kina Huseni wawili, Huseni original na Huseni wa mchongo, Huseni original na Huseni copy, wote wamelala. Wachawi wanatamba ndani ya nyumba wakati huo, wanamwamsha Huseni original, amka, au John anaamka. Akiamka anaanza kushangaa, mbona tumekuwa wawili? Mbona niko na mwenzangu? Anaona kama anaona maluelue, mbona tuko wawili? Akiwa anashangaa shangaa, wanampiga kichwani, wanaondoka naye. Wanaondoka naye, anakwenda yule kuvua samaki au kuchimba madini. Ukiamka nyumbani asubuhi utamkuta John yupo, ila sio yeye, ni kopi. Huyu aliye hapa usimpige, usimdhuru, usimfanyie chochote kibaya. Kupitia huyu utampata yule mwingine. Lakini huyu aliyeachwa anakuwa na maluelue, hajui kuvaa, hajui kuoga, hajui nyumbani, hajui watoto, anaongea ongea maneno. Wazungu wanasema audio hallucination. Anazungumza zungumza mambo ya ajabu ajabu, sio yeye. Yeye alishaondoka. Kwa hiyo wewe unaanza kusema nina mwanangu ila ana matatizo. Nina mwanangu ila ni kama amepata maluelue. Nina mdogo wangu ila tabia yake imebadilika. Na ndio msukule wa namna hii. Ulikuwa na binti yako anakwenda madrasa vizuri, anampenda Mwenyezi Mungu vizuri, anapenda dini vizuri, ghafla amebadilika. Kumbe sio yeye, alishaondoka. Ulikuwa na mtoto anafanya vizuri darasani, sio yeye. Na ndio maana nikupe zoezi. Siku moja, siku nyingine unapokuwa unatembea barabarani, unakutana na mtu, ukimwangalia machoni mnafanana. Wewe unajihisi mbona huyu tunafanana naye? Lakini wewe moyoni mnapopishana, ukiangalia nyuma na yeye anakuangalia. Siku hiyo wachawi waitaka kukuchukua, wamekosea mahesabu tu. Wamekosea calculation zao zimekataa, integration zimegoma pale. Ulitakiwa uende. Na ndio maana kuna uchawi, watu wanafanya ujambazi kutumia sura ya mtu. Si tumekuona wewe kabisa mnazi mmoja? Hapana, sio mimi. Tumekuona jana ulikuwa kule chini, sio, unaenda polisi. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu alishaondoka, lakini nyumbani kuna mtu. Nilikuwa wilaya mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kabinti kamoja kanakwenda shuleni kamebeba begi mgongoni. Kakaona mtoto mwingine naye amebeba begi, kakapiga kelele na kufa. Mtoto akapotea. Wakati nafanya mkutano tumemtoa kwenye mbuyu, amekaa miaka 11. Anasimulia yule mtoto. Lakini nyumbani walikuwa na mtu anaonekana kama yeye. Na ndio maana siku hizi kuna watu wana tabia za ajabu. Pako najiuliza huyu ni mtu kweli? Nikupe mfano. Kwa mfano unasikia watu wanang'ang'ana eti mwanaume na mwanaume waoane. Wana akili wale? Ni watu wale? Mwanaume anaoa kwa sababu anacho cha kuolea. Mwanaume anaolewa kwa sababu anapo pa kuolewa. Mwanaume haolewi kwa sababu hana pa kuolewa. Mwanaume anaolewa wapi? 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 Wapi?
Wewe mwanaume unaolewa wapi? Wewe unaolewa wapi? Shehe wangu unaolewa wapi? Hakuna pa kuolewa, ni wapi? Ni mashaitani na tunakataa. Nashukuru sana Shehe Mkuu Mufti alituambia tukatae, na mimi namuunga mkono. Na hapa Nachingwea, kataeni. Anayenuna nimempasua. Hii inaonyesha si watu wa kawaida. Kwa hiyo unamuona mtu anakuwa wa kawaida, kumbe sio. Hebu mwangalie kwanza mwenzako, muulize, je, wewe ni wewe kweli? Mwangalie machoni, mwangalie machoni, mwangalie machoni, mwangalie, mwambie, je, wewe ni wewe kweli? Mwangalie machoni vizuri, mwambie, je, wewe ni wewe kweli? Mwambie akupe jibu. Anasemaje? Anasema ni yeye. Mwangalie mara nyingine, mwambie, je, wewe ni wewe kweli? Anasema ni yeye. Ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 5 tutajua ni yeye au sio yeye. Hapa hapa. Takbir! Sasa ni saa ya maajabu. Naomba kila mtu asimame pale alipo. Nataka kufanya mambo yote niliyokuambia. Now it's a time for action. Sasa kuna hiyo kamba iliyowekwa mbele. Nawaomba sana msivuke hiyo kamba. Na wale ndugu zangu mlio mbali kwenye nyumba, sogeni karibu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana pamoja. Mkutano huu sio wa dini yoyote, mkutano huu ni wa Wanachingwea wote. Mimi ni mgeni wenu. Wewe huwezi kupata mgeni ukakaa kule mbali, unaogopa nini? Kwani umeroga mtu? Kule mbali waachieni wachawi, binadamu sogeni karibu. Tunataka kumwomba Mwenyezi Mungu. Kabla hatujaomba, tutamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sisi wanadamu tumepungukiwa na mambo mengi sana. We are not perfect. We have so many things to handle as human. Tuna mambo mengi. Tumuombe Mungu msamaha. Tutamuomba Mungu msamaha, alafu baadaye mimi nitaita. Nyumba hizi zina watu, hizi unazoziona hizi, wako watu. Narudia tena, wako watu. Sawa sawa, eh? Ndugu zangu mlio kule, sogeeni karibu kwenye nyumba kule. Hebu sasa tumuombe Mungu msamaha kwa pamoja. Tuinue mikono miwili kwa pamoja. Inua mikono miwili juu. Inua mikono miwili, sema, Mungu wa mbinguni, naomba unisamehe. Hebu inua mikono yako, sema, Mungu wa mbinguni, naomba unisamehe. Sijamuona mtu amesema. Sema, Mwenyezi Mungu, naomba msamaha kwa kila jambo nililotenda kwa kujua au bila kujua. Kuanzia leo ninakuomba unisamehe. Wewe ndio mwamba wangu na mwokozi wangu. Karibu ndani ya moyo wangu, uwe kiongozi wa maisha yangu. Napokea ulinzi wako kuanzia leo. Asante kwa kunisamehe. Sema tena asante kwa kunisamehe. Sema tena asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.